إنما الأعمال بالنيات.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن مقاصد الصيام. فللشريعة مقاصد، ومن مقاصد الصوم تربية النفس على الاستجابة لأمر الله ورسوله. فسل نفسك، لماذا كنت تصوم؟ لماذا كنت تصوم النهار وتفطر بالليل؟ لماذا كنت لا تتقدم المؤذن؟ لماذا كنت تعجل الفطور؟ لماذا كنت تؤخر السحور؟ كل هذا اتباعا لأمر الله تبارك وتعالى ورسوله. فصومك لقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إنها الاستجابة، إنها الاستجابة لأمر الله ورسوله. لماذا الاستجابة؟ لأن الاستجابة لأمر الله ورسوله حياة للأرواح والأبدان، حياة للمجتمعات والشعوب. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. فعلينا أن نتذكر هذا، أننا سمنا لاستجابة أمر الله تعالى ورسوله. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Wapenzi waumini, khutba yetu hii yatufundisha ni somo ambalo tumechukua katika ibada kubwa ndefu, ibada iliyokuwa na uzito katika nafsi, ibada iliyokuja kukata mazoea ya nafsi zetu, ibada iliyokuja kutunyima ambazo ni halali kwetu, lakini ibada hii ikawa nyepesi, ibada hii ikapendeza, ibada hii ikawa twaililia kabla haijakuja, Allahumma ballighna Ramadhan. Tukaisherehekea ibada hii baada ya kuja kwake. Lakini swali ni kwa nini tuliifanya ibada hii? Mbona tulikubali kushinda na njaa? Mbona tulikubali kushinda na kiu? Mbona tuliacha za halali vyetu? Si lingine, ni kwa sababu ilikuwa ni amri ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Allah alituambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mlioamini mmefaradhiwa saum, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa kwa wengine kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lengo la kufanya ibada hii ni muwe ni watu wenye kuogopa, kumwogopa Allah, kuogopa kuharibu mahusiano yenu mema na mpenzi wenu Allah. Ibada malengo yake, tumeletwa ulimwenguni kufanya ibada, ndilo lengo. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudu. Ibada zote Ni amri kwa Allah tabarak wa taala katujalia tumwabudu yeye. Wa'budullaha mukhlisan lahu, wa'budillaha mukhlisan lahu din. Wewe ni wajibu wa kumwabudu Allah, kumtakasia yeye dini. Lakini lengo la kuabudu ni nini? Ni ili uwe mtu mzuri, la'allakum tattaqun. Mtu mzuri ni yule anayekimbia mabaya akayafanya mazuri, na ndiyo takwa kwa maana yake ni wikaya inaokulinda na kila litakalomuudhi Allah tabaraka wa taala. Kwa nini tuwe ni watu wazuri? Tukiwa watu wazuri tutakuwa nini? Wattaqullaha la'allakum tashkurun. Muogopeni Allah. Sababu ya kumwogopa Allah ili muwe ni watu wenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Si kiumbe bora atakayefanyiwa wema na asiregeshe shukurani. Basi wema wa siku moja wahitaji shukurani. Wema wa Allah kwako ni wema mwendelevu. Khalaqaka min adam wa rabbaka bini'amihi adh-dhahira wal batina. Allah yuakuneemesha kila leo, hukuwepo kakuleta, akakuneemesha kwa neema nyingi, unaishi ndani ya neema zake. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, anakumiminia neema zake dhahiri mnazoziona, nyingine hamuzioni. Kama wema wa siku moja unahitaji shukurani, wema wa kuendelea unahitaji kushukuriwa mara zote kama unavyoendelea wema. Na ndio tukaambiwa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti yakujie, kwa sababu wewe uko katika kutumia neema, uko katika kuutumia wema wa Allah. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Ibada hii ngumu ikawa rahisi kwa sababu ni amri ya Allah tabarak wa taala. Ibada hii ikawa ni rahisi kwa sababu ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kipenzi changu Rasulullah aniambia nikiifunga Ramadhan kwa kumwamini Allah na kutaraji malipo, mimi nimesamehewa madhambi yangu. Na kwa kuwa shahada yangu inadhamini kukubali ukweli wa Mtume, taatuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar, madamu ameniambia nafanya hivyo. Ni somo kwamba saumu haikuleta jipya. Saumu imeleta ukumbusho kwamba duniani ukitaka kuwa mtu mzuri lazima uwe na istijabatu li amrillahi wa rasuli. Lazima uwe ni mwenye kuitika mwito wa Allah na mtume wake. Wakati wote anapokuita uwe tayari, kwa sababu Allah tabarak wa taala sema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Enyi mlioamini, itikieni mwito wa Allah na mtume wake pindi anapowaita kwa lolote. Usiwe na chaguo la kusema hili naona nzuri, hii sina time. Hapana, madamu umeitwa na Allah na mtume, itikia. Kwa nini? Lima yuhyikum, kwa sababu uhai wako bora uko katika kuitikia mwito wa Allah na nani? Na mtume. Wale wanaoishi bila kuitikia mwito wa Allah na mtume wake, amwatun ghair ahya. Mtu yeyote ambaye ataishi ulimwenguni haitikii mwito wa Allah na mtume, hakuitikia, huyo anaishi maiti, maiti, hana uhai, japo unamuona anatembea, kwa sababu hana uhai wa saada, hana uhai wa utulivu, hana uhai ambao wa busara, hana uhai wa uongofu. Yeye mambo yake ni sawasawa na mnyama, ana lengo lile lile la mnyama. Walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan-naru mathwan lahum, ambao wanamkanusha Allah, hawamtii Allah, basi ni kama wanyama, lengo lao ni kustarehe na kula. Lakini mwanadamu anapokwenda kwenye safu foleni ya wanyama, kinachomkabili mbele, wanaru mathwan lahum, moto wa jahannam ndiyo makao yao. Sasa wewe ni mumin, umebahatika kuipata kalima hii ya la ilaha illallah. Kalima hii si ya maneno, kama ni maneno na wanafiki walizungumza la ilaha illallah. Kalima hii yataka utiifu. Ndiyo Ramadhan ilikuwa ni shule ya kukufundisha wewe kuwa mtiifu. Umefanya vitu si mazoea yako, unakula saa 10 ya usiku. Hivi wewe umezoea kula saa 10 ya usiku? La, lakini ilikubidi ule kwa sababu kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenifundisha kwamba nicheleweshe kula daku. Umeichelewesha, umekula time ambayo si mazoea yako kwa sababu ya kumridhisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Somo zima ni katika maisha yetu, kila mmoja ajiulize, hii Ramadhani ninayopambana nayo kwa kila hali, Ramadhani hii ambayo nimefanya usingizi wangu uwe mchache kwa mafundisho ya Mola wangu na mtume wangu Muhammad alayhi salatu wassalam, Ramadhani hii lengo lake ni kunipa mazoea ili nikitoka niwe nimekuwa totally mtiifu. Isije nafsi ikakuchezea ukasema wacha bwana kidogo mwezi huu tuji, inshallah Idi tutarudi kule. Wewe umepoteza kila kitu. Lam takun ta'bud Ramadhana, wewe hukuwa ukiabudu Ramadhani, bal kunta ta'bud Allah, ta'budu Allah alladhi hayyun la yamut. Unayemwabudu ni Allah. Allah yuko hai, hafi. Jiendeleze kuabudu, wala shetani asikudanganya akakuonyesha wewe umefanya mengi tosha. La, mengi yako ukiacha ukisimama, basi wewe umepoteza kila kitu. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Hakuwa Muhammad ila ni mtume. Akifa au akiuawa si sababu nyinyi kurudi nyuma kisa na Ramadhani imeisha. Hapana, hivi ni viumbe. Lakini alokuamrisha kufanya ibada, alokuamrisha kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Allah. Sasa mtakaporudi nyuma na visigino vyenu, falan yadhurra Allah shay'a, Allah hatodhurika na kitu. Wewe bila shaka waiona faida ulipokuja kuwa na Allah. Hii Ramadhani unajiona hata afya yako ina mabadiliko, hata tabia yako ina mabadiliko, hata utu wako, hata huruma zako. Umeona kumbe ukiwa na Allah faida ni yako. Falan yadhurra Allah shay'a, hutomdhuru Allah chochote. Lakini ukidumu kumwabudu Allah, ukaendelea na msimamo wako huo, wasayajzillahu ashakirin, malipo hawatopewa wale walokata, malipo watapewa wale waloendelea kushukuru. Kwa hivyo utakuwa umepoteza mwezi mzima, umepambana, alafu baada ya mwezi huu umeacha malipo yako yote yameenda, kwa sababu haikuwa nia yako ni nani? Allah. Wapenzi waumini, Ramadhani imetufundisha uvumilivu mkubwa, subra tulokuwa nayo kwa ajili wama sabruka illa billah. Ulisubiri kwa ajili ya Allah mpaka mtu anakufanyia kitu kibaya unakumbuka kwamba inni saim, Mimi nimefunga mwezi mzima, umejiingiza kwenye tabia njema ya subira. Sasa Ramadhani ikiisha, subira hii ilete kwenye maisha yako, subira hii ilete kwenye nyumba yako, subira hii ilete kwa watoto wako, subira hii ilete kwa mkeo, mke ilete subira kwa mumewe, subira hii ilete kwa majirani zako, subira hii iwe katika maisha yako yote, kwa sababu umetoka kwenye shahru sabri, mwezi wa kusubiri. Katika matatizo mengi leo yametuharibia mambo mengi, ni subira imekuwa chache sana. Wenye kusubiri wamekuwa wachache, na subira ni kifungu cha tatu kupata imani. Imani imegawanyika makundi matatu. Allah aliposema katika Qur'ani kwamba laysa albir an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billah. Akataja kifungu cha kwanza cha imani ni kule kumwamini Allah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Allah wal yawmil akhir wa malaikatihi. Imani, itikadi. Lakini kifungu cha pili, wa atal mala ala hubbihi, akatoa mali yake kuwapa maskini, mayatima, mafukara. Katuonyesha ni sehemu ya imani, jabrul khawatir, kuziunga, to amend others heart, zile hearts, ile mioyo ya wengine kuiunganisha. Mtu amepata matatizo, wewe ukamsaidia katika matatizo yake, akarudi katika hali yake ya kawaida. Ndio faida ya sadaka, ni kumtengeneza mwenzako, dhiki alokuwa nayo imuondokee, tatizo alokuwa nalo muondokee. Ndio tukaambiwa mpaka kalimatu tayyiba sadaka. Mara nyingine mtu aweza kumuondoshea dhiki kwa sadaka ya maneno tu, ukamwambia maneno mazuri yakamregesha kwenye laini. Binti mmoja alikuwa akifanya kazi hospitali. Kazi yake ni kusafisha, aingia kwenye wodi zile akimobu na kufanyaje, kupangusa. Akaingia kazini, amebadilisha nguo zake za nyumbani, ameingia nguo za kazi. Alipofika kwenye mlango wa chumba cha wagonjwa, akamsikia binti mmoja apiga kelele sana, sitaki kwenda theater, sitaki tena kufanyiwa operation. Apiga kelele, wazazi wake wanambembeleza, lakini akarudi kinyume nyume, akarudi kwenye sehemu alobadilisha nguo, akavaa vizuri, akajidecorate kidogo, akatoka kama ofisa au daktari mshauri wa ng'ara. Akaja mpaka pale, akaingia, akachukua faili za wagonjwa, akaja kwake yule binti. Binti anagomba na wazazi wake wanambembeleza. Akachukua faili, akaangalia, akasema, wewe umekuja lini hapa? Ana nini huyu? Akasema huyu alifanya operation ikafeli, akapata matatizo, lakini sasa ameandikiwa, ndio amekuwa rifaa aje hapa ili afanyie operation nyingine. Sasa hataki huyu, amekuwa mwoga, asema afadhali akufe kuliko. Akasema, kwani nyinyi mmekuja lini? Sema jana. Alafu operation lini? Ambiwa leo saa 8. Haiwezekani. Wakashtuka, haiwezekani. Akamuuliza kwa nini? Daktari wenu nani? Akamtaja daktari anaofanyia operation. Asema haiwezekani kabisa. Huyu daktari mwamjua nyinyi? Huyu ndio daktari super specialist, bingwa wa mabingwa wa madaktari hapa ni huyu. Mwanza nzima yamtegemea daktari huyu. Huwezi kuingia hospitali jana leo upate, haiwezekani. Ilingekuwa kama ni huyu baada ya mwezi ndio aandikiwe operation. Huyu daktari ahitajika sana, hana nafasi ya nyinyi kupata muda mfupi huu akawa tayari huyu afanye operation. Yule msichana akabadilika, haiwezekani kabisa. Yule msichana akamwambia, nyo, kwa taarifa yako naingia theater saa 8.
Hasidi mkubwa. Huyo huyo ndiye atanifanyia. Wale wakashangaa sana. Amwambia siamini, amwambia utaamini. Na nikitoka theater muiteni huyo. Utakulalia bahati za wenzio mlango wazi. Huyo huyo ndiye atanifanyia. Saa 8 alienda theater mwenyewe, akafanyiwa operation, akatoka vizuri. Amepona, amekuja clinic, yuaingia ile chumba cha yule daktari, amkuta yule mama ndiye yafanya nini? Amob. Kila akimwangalia, huyu si yule daktari mshauri huyu. Akangojea kwanza, akamwambia ngojeni, ngojeni. Dada, habari nzuri. Wewe si yule? Akamwambia ni mimi. Sasa kazi yako ni? Akamwambia ndio. Na siku ile wewe si ndio? Akamwambia ndio. Ilikuwaje? Akamwambia mimi nilikuona umevunjika moyo, umekata tamaa, na ni katika tabia ya mtu mwema kuunganisha moyo uliovunjika. Jamani, katika majina ya Allah Al-Jabbar. Waswahili tumelisahau jina hili, twalitumia makosa. Al-Jabbari twatumia ni Allah ndiye mwenye nguvu, mwenye kufanya nini Allah. Mpaka mtu akiwa latumia mabavu twamuita nani? Jabari hilo. Lakini Al-Jabbari ni muunganishi, alofukarisha fukarika mara akamtajirisha, alougua mara akamponya, alokuwa na tatizo lile akalisuluhisha. Tutumieni sadaka hizi. Ramadhani imetufundisha kuwa watu wazuri. Ramadhani ikatufundisha kusubiri. Kila mmoja lau atatumia subra katika maisha yake, basi mtu huyu hawezi kuanguka. Mara nyingi limetuangusha ni kukosekana subra katika jamii zetu. Tuna akili mzuri Waislamu, lakini ni wachache wanaosoma. Kwa sababu ya nini? Subra. Vichwa vyetu vimeingia Qur'ani, vinashika haraka, lakini wallahi katika mashule watoto wetu ni wachache wanaoendelea. Kisa na sababu kukosekana nini? Subra. Ndoa ni chache zinaofaulu kwa sababu ya kukosekana nini? Subra. Na Allah kajalia mwezi wa Ramadhani ni shahru sabri, ili tujenge subira zetu. Unapoyaona mambo sivyo unavyofikiria, yape muda, uyaangalie kwa macho mawili. Mwanamke mmoja alalamika sana na mumewe, kipato chake ni kidogo, kinacholetwa hakimtoshi. Mpaka ikabidi siku moja amwite kakake, huyu mume nimechoka naye mimi. Nini? Huyu bwana hali ni ile ile tu, ana huyu hanifanyii hivi, huyu hanifanyii hivi. Akamwambia, lakini shukuru, hiyo ndio riziki mliokadiriwa. Wewe wajua tabu anaozipa. Ana tabu gani huyu? Siku moja yule kakake akamwambia, twende, malalamishi yamezidi, twende tukapambane na huyo mume. Akamuingiza kwenye gari, wakaenda. Kuna jumba la jengwa ghorofa ya 10. Yule mume amejifunga mijikanda, yuaning'inia paka rangi kwenye ghorofa ya 7, yuaning'inia. Akamwambia, akamwita, akamwambia mwita nani? Akamwambia ndiye mumeo yule. Yule ambaye mume wangu yuko kwenye hatari ile. Akamwambia basi na wewe usimzidishie hatari nyumbani, kuwa na subra. Humjui huyu, kile kichache unachompeleka nacho mbio, hujui anacho. Hii ndio kazi yake kila siku yule. Yeye na mauti ni kufumba na kufumbua, ananing'inia juu angani kule. Subra jamani iongezeke. Ramadhani imekuja kutufundisha subra. Watoto wetu wa kike wajue kwamba maisha bora ni yenye subira, ni kifungu cha 3 katika imani. Allah asema wasabirina fil ba'sa wadh-dharra wa hinal ba's. Imani ni sehemu tatu, ni kumwamini Allah na kufanya amali ibada, na la tatu ni kuwa na subra kwa hali zote zinazotufikia. Wapenzi waumini, Ramadhani imekuja kutufundisha kuwa watu wakarimu, Watu ambao wanalinda haki mpaka kujilinda haki yake na kuilinda haki ya mwingine ili asiharibu saumu yake. Husengenyi mtu katika Ramadhani, hudanganyi mtu katika Ramadhani, hufanyi chochote, bali hata ukafanyiwa ubaya huko tayari kufanya ubaya. Usiuregeshe ubaya ndani ya nyumba yako. Vijana wangapi wamekaa nyumbani kama wanaojifunza fanya mazoezi ya mangumi, wanawapiga wake zao, wanawadhalilisha, wanawatesa. Subhanallah, wewe wafunga nini? Na siku ya Idi waanza kumchapa mkeo. Wewe umefunga nini? Wewe umefunga nini? Huyu unayemdhalilisha ukamwafanyia vitendo, hana ruhusa ya kusema. Waingia nyumbani saa 7 usiku. Kwa nini waja saa hizi? Ni sababu ya kupigwa makofi. Kisa ni Champions League, umeenda kuangalia mpira. Hivi Allah kakupa neema ya mke yuko ndani ya chumba chako, unamwacha yeye kwenda kuangalia mpira? Watu ambao kwenye kioo hata huoni live. Na huyu akikuuliza umetoka wapi saa hizi, ngumi za ruka. Kumbuka yule uliye naye nyumbani utakwenda kuulizwa ni neema ile. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Kila nukta ya maisha yenu utaulizwa. Yule uliomchukua ana wazazi wake vipenzi, ni kipande cha ini kwa babake na mamake. Kuna bwana mmoja, kijana mmoja alimpiga mkewe kofi akiwa anyonyesha mtoto. Yule mtoto akaanza kushtuka kulia, le kofi. Alipomuona mtoto wake alia, akaja kumchukua haraka haraka, akaenda kumbembeleza ili mtoto asibabaike kwa mama na yeye walia. Yule mama alipomuona anavyomshughulikia yule mtoto anyamaze, akafuta machozi, akamjia, akamwambia, hili kofi ni langu, si la huyu. Na wahuzunika hivyo na kumtuliza asilie. Waonaje akaja mtu akampiga huyo mtoto wako? Sema nitaua. Subutu, nitaua, kipande cha ini langu. Akamwambia, na mimi ni kipande cha ini la babangu, haridhiki wewe ukinipiga. Uislamu umetuletea mafunzo haya. Ukifunga usitusi mtu, ukifunga usipige mtu, ukifunga usimdhalilishe mtu. Malengo ni somo. Ramadhani siye Mungu. Ramadhani ni shule, umekuja kufundishwa namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini somo la mwisho la Ramadhani kwa leo ni mengi sana. Ramadhani tukaletewa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ukiangalia ni siku ya ajabu yenye cheo kiasi kuwa malaika watakuwa kwenye ardhi wakitembea idadi ya mchanga, namna wanavyoshuka kwenye ardhi hii kama vile changarawe ndivyo walivyo wengi. Isitoshe na kiongozi wao Sayyidul Malaika Jibril alayhi salam. Jamani, Qur'ani imeturekodia hawa malaika wote wamekuja kutangaza nini? Salamun hiya hatta matla. Wamekuja kutangaza amani, wamekuja kuileta amani ardhini. Kama Allah ametuletea malaika ardhini, amewatoa mbinguni kuja kutuhimiza amani. Watanzania, ilindeni amani, kwa sababu kipindi kinachokuja ni cha uchaguzi, na mambo haya shetani huyatumia sana yakavuruga amani. Muislamu ajue kwamba malaika kaja maksudi kumtangazia amani. Isimamishe amani kwa ajili ya kumkumbuka Jibril alikutembelea wewe kunongonea amani. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه Mattasalat aynun binadhar wa sami'at udhun bi khabar. Ittaqullaha ibadallah fa inna Allaha ma'al muttaqin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala wa lam yazal qailan alima wa amiran hakima wa tashrifan liqadri al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ta'zima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. Wapenzi waumini, kuamka kwetu saa 10 kwa ajili ya tahajjud saa 9 ina maana tunao uwezo wa kuamka alfajiri kila siku. Kama tulivyoweza kukatiza usingizi, umeswali tarawehe mpaka saa 4 ndio umeenda nyumbani, ukilala labda saa 5, lakini saa 9 au 8:30 tayari umekuja msikitini. Ina maana tunao uwezo wa kuja saa 11 msikitini. Sasa kama uliweza hili kwa sunna, vipi uliache faradhi ukose swala ya alfajiri? Kwa nini? Inakuwaje umeweza kuamka saa 10:30 ukala daku, ukashindwa kuamka saa 11:30 kwa ajili ya swala ya alfajiri? Allah Allah bisala. Jamani, swala ndiyo kila kitu. Hivi mwaonaje mitandao ikikosa kufanya kazi kutakuwaje hapa mwanzo? Hakuna sijui Voda, Tigo, sijui nani, zote ziwe hazifanyi kazi siku hizo, kilio chake kitakuwaje hapo? Naam, biashara zitafanyaje? Zitasimama. Umbea pia utasimama, hakuna ubuyu tena. Kisa na sababu hakuna mawasiliano. Basi kama mawasiliano ya dunia yakikatika ni matatizo. Tutakapokata mawasiliano na Allah, as-salatu silatun baina al-abdi wa rabbi, swala ndiyo mawasiliano yetu na Allah. Tukiwa tutayakata mawasiliano ya swala, tumekuwa tumekata mtandao wetu na Allah. Na tuna salama gani tutakapoishi mbali na Allah? Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Allahumma inna nas'aluka fila alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin. Allahumma a'izz alislam walmuslimin wajma' kalimatahum ala alhaq ya rabbal alamin wansur almujahidin fi kulli makan. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا مقتدرا. اللهم دمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المطرودين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. الله فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.